Nakuru Liza Chelule amewataka vijana kutokubali kutumiwa kisiasa kuvuruga amani katika kaunti hiyo, hasa kipindi cha kampeni kinapoanza. Akizungumza wakati wa kupeana hundi za biashara kwa zaidi ya makundi 50 ya vijana, wanawake na walemavu, Chelule amewataka vijana kutumia fedha hizo ili kuimarisha maisha yao badala ya kujihusisha kwenye siasa potovu.
Tuko na mpango ya pesa mingi sana katika serikali yetu. Kuna ya Nyota, kuna ya Women Enterprise Fund, kuna ya Youth Enterprise Fund. Nyinyi muende mchukue pesa ya serikali ambaye serikali yetu wamepanga. Vijana wakipatiwa fedha kama hii, hakuna siku utamwona kwa barabara, hakuna siku utaona akitupa mawe, hakuna siku utaona akipiga mzazi.
Tumekuwa tukifanya kazi ya kuweka nyuki, that is the beekeeping na apiculture. So this is our second beneficiary, this kwa Women Lab. Kwa leo tumeweza kureceive cheki 70,000 ambao tunaweza kununua mashini ya kutoa asali na tuweze kuunda vitu zingine, the product valuable for the beekeeping. So tumeshukuru sana the Women Rep for this year, ametuishikia mkono sisi tuanze kikundi, tumefurahia sana.
Sisi vijana huwa tunaungana, tunasaidiana, tukikuza hiyo, after harvesting tuna market, tunauza, inatusaidia kisisi kibinafsi, na tume receive a check today na tuna hope itatusaidia further.
Na mtazamaji, na tukitoka huko.